You are watching to BW Media. Stay informed.
Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, karibu tena katika mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Ninayo furaha sana kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza robo hii ya nne, na leo tunaenda kuhitimisha somo la mwisho kabisa la robo hii ya nne tuliokuwa tunazungumzia mada zilizomo katika Injili ya Yohana, na leo tuko somo la 13. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ulibarikiwa sana na somo lililopita. Tulikuwa na somo zuri sana, na leo katika somo hili tutakuwa na mada nzuri sana ambayo inazungumzia hitimisho, kumjua Yesu na neno lake. Hili ndilo somo la siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, jumuika pamoja nasi uendelee kubarikiwa na vipindi hivi. Utakuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau, lakini pia studio leo nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani, nitakuwa na Pastor Paul Nduru, lakini pia nitakuwa na Martin Maduhu. Hawa wote watakuwa nami leo hapa tukijadili kwa undani kabisa somo hili la mwisho katika robo hii ya nne. Karibu mpenzi mtazamaji, ujumuike nasi mwanzo mpaka mwisho. Fungu elekezi utakalokuwa tunatembea nalo juma hili, mpenzi mtazamaji, linatoka kitabu cha Yohana 5 na ule mstari wa 39, nalo linasema: mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Hili ndiyo fungu elekezi juma hili tutakayokuwa tunatembea nalo, na kichwa cha somo mpenzi mtazamaji kinasema hitimisho, kumjua Yesu na neno lake. Tunapoenda kufungua sasa somo hili moja kwa moja, niweze kumkaribisha Maduhu Martin atufungulie kwa ombi. Karibu.
Ombe. Tunakushukuru Jehova kwa kuwa pamoja nasi mpaka wasaa huu tena. Umekuwa mwema kwetu, umetembea pamoja nasi katika mada zilizotangulia, na leo tutakapokuwa tukijadili mada hizi, Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Tufundishe, tutafakarishe, tufunulie neno lako tukaweze kufahamu, sambamba na mtazamaji anayefuatilia akaweze kubaini na kutambua kile ambacho anao unatamani tukujue. Tunaomba haya katika jina lako Yesu, amen.
Amen. Niseme kwamba katika lesoni ya robo hii ambayo inahusu mada zilizomo katika kitabu cha Yohana au Injili ya Yohana, tulikuwa tukishughulika zaidi na kitabu miongoni mwa Injili nne ambazo zinamzungumzia Yesu. Na katika kitabu hiki tuliona ni kitabu kimojawapo pekee ambacho kina mada zake tu ambazo kimsingi kwa sehemu kubwa baadhi ya vitu haviguswi kwenye vitabu vingine vinne vya Injili. Kwa mfano katika Marko, Mathayo pamoja na Luka kuna baadhi ya visa ambavyo hatuvioni humo. Lakini hii yote inaonyesha upekee wa mwandishi alivyoongozwa na Roho Mtakatifu kuandika. Na pia hii inatupa tu chachu ya kuelewa kwamba ndio maana Yesu hakuchagua tu mtu mmoja amtangaze duniani, alichagua watu wengi kwa sababu amewapa karama mbalimbali. Na hii inaonyesha kwamba ikiwa una karama nyingine na mimi nayo nyingine, zote kwa pamoja au ukiwaleta, japo wanazungumzia mada moja, utakuta kuna vionjo tofauti, japo mada ni moja. Na hii inaleta ladha nzuri kwa mtu anayesikiliza au anayehitaji kujua habari za Yesu. Kwa mfano, mojawapo ya upekee tunaoona ni kuhusiana na watu mmoja mmoja au wawili katika mjadala wa mwandishi. Kwa mfano, watu tunapozungumza juu ya Nathanaeli, anazungumza juu ya Nikodemo aliyemwendea usiku, lakini mwanamke pale kisimani anazungumza juu ya mtu aliyezaliwa kipofu haoni. Ni mada pekee ambayo haizungumzwi kwa mwandishi mwingine, lakini pia tukio la watu ambao walikuwa wakimkana Yesu na kushughulika naye hadi kutaka kumpiga mawe. Na hii ni mambo ya pekee ambayo yanaonyesha kwamba Kitabu hiki kilikuwa na vitu pekee ambavyo kwa kweli hatuvipati katika Injili zingine zilizobakia. Sasa pamoja na hayo, pamoja na mijadala ya watu wengi na matukio mengi yaliyomo mule, tunaona sasa mhusika mkuu anayejadiliwa na kuwekwa wazi ni Yesu kuwa ni Mungu, kwa sababu ukisoma kuanzia sura ile ya kwanza Yesu anatajwa, sura ya kwanza mstari wa 3 anasema na yeye ndiye aliyeumba vitu vyote, pasipo yeye hakuna kingeweza kufanyika. Mstari wa 18 anasema kwamba hakuna mtu yeyote aliyewahi kumuona Mungu isipokuwa Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Katika waandishi wa Injili tunamuona Yohana pekee anayemtaja Yesu moja kwa moja kuwa ni Mungu. Haimaanishi kwamba wale waandishi wengine hawajamtaja. Kwa hiyo mwisho kabisa niseme kwamba muhtasari wote ni kwamba Yesu ni uzima, ni ndiye njia, kweli, na watu wote wanaitwa kumwamini na kumtumikia. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Injili hii mada zake zimembeba Yesu. Asante sana.
Nashukuru sana Pastor kwa utangulizi huo mfupi tu, ukielezea ni namna gani tulikuwa tunapita katika lesoni hii tangu tulipoanza somo la kwanza na leo tunaenda kuhitimisha somo la 13. Umeelezea tu kwa ufupi mada tulizoziangalia hapo nyuma, na naamini mpenzi mtazamaji, kwa sababu alikuwa anatufuatilia, ameweza kupata vitu hivyo. Sasa leo tunaenda somo la mwisho kabisa. Ndugu Martin, karibu kwa utangulizi katika somo hili la 13. Juma hili ni somo la mwisho kabisa katika Injili hii ya Yohana.
Somo la hii leo kuna vitu ambavyo tutakwenda kukutana navyo lenye kichwa kinachosema kumjua Yesu na neno lake. Kumjua Yesu na neno lake, tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani ambayo Yesu mwenyewe amefunuliwa katika neno, na tunapoangalia katika fungu elekezi ambalo tumepatiwa hapo awali kwamba mwayachunguza maandiko ambayo kwayo mnadhani mna uzima wa milele, na maandiko hayo yananishuhudia mimi, ambaye ni Yesu. Sasa alikuwa anasema yanamshuhudia Yesu. Hivyo Yesu na neno lake ni kwamba hakuna maandiko pasipo uwepo wa Yesu, na Yesu mwenyewe ameshuhudiwa ama amefunuliwa katika maandiko. Hivyo kwa somo letu tutakwenda kuangazia ni kwa namna gani ambapo maandiko na mwenyewe anaelezewa katika maandiko vina uhusiano. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba Yesu na maandiko ni kitu kimoja. Maandiko yamemshuhudia Yesu, Yesu akayathibitisha maandiko. Asante.
Asante sana Pastor. Baada ya Kristo kufufuka, tumeona juma lililopita kukutana huko Galilaya. Ni vitu gani ambavyo tunaweza kuvipata katika sehemu hii ukionyesha zaidi hasa neema ya Mungu na unyenyekevu wa kibinadamu?
Kwa mada inayohusu kufufuka kwa Yesu, kwanza Yesu alipofufuka hakutaka tu kupaa moja kwa moja bila kujionyesha kwa wanafunzi au kwa watu ili waweze kuamini. Maana alitamka mwanzoni kabisa kwamba nitafufuka siku ya tatu, na hivyo ilimpasa kujitokeza kwa watu ili waweze kumuona na kuamini. Na kwa hiyo ilikuwa ni neema ya pekee kwao kumuona na kuamini. Na kwa hiyo kupitia jambo hilo walihakikishiwa juu ya imani yao kwamba kuna uhakika wa kuokolewa kwa sababu hakubaki kaburini. Na kwa hiyo kwetu sisi vivyo hivyo, ikiwa Yesu alifufuka na akapaa na yuko mbinguni na tunamngoja arudi, kuna tumaini kubwa. Yeah.
Asante sana. Kukutana huko Galilaya. Mtazamaji anayetufuatilia akumbuke tu kwamba tunaendelea na mada zilizopo katika Injili ya Yohana, na hii leo tukiwa na hitimisho la mada hizo, na katika aya ambayo tumeona hapo na kukutana na Yesu huko Galilaya. Aliyekutana na Yesu ama Yesu alijifunua mara baada ya kufufuka kwake kwa wanafunzi wake, na mada ambayo ipo katika somo hili ipo katika vipengele vikuu viwili. Kipengele cha kwanza ni katika kisa hicho kimeelezewa katika Yohana sura ile ya 21. Utaona ni kwa namna gani Petro na wanafunzi wake walikuwa washakata shauri ya kuendelea na uvuvi mara baada ya zoezi lile la Yesu, huduma ya Yesu kukamilika. Walikuwa tuseme wamejikatia tamaa, wamerudi katika majukumu yao ya kila siku. Na utaona kwamba katika Yohana hiyo 21 fungu la 3, naomba nilisome tu kwa faida ya mtazamaji. Linasema ya kwamba Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki, nao akamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Wakati ambapo wanafunzi wanarudi kuendelea na majukumu yao ya uvuvi, maana walikuwa wavuvi mpaka walipokutana na Kristo akawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sasa Yesu hayupo tena miongoni mwao, wanarudia shughuli zao walizokuwa wanazifanya kila siku. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba wakati mwingine uwepo wa Yesu, uwepo wa Mungu unapokuwa umepungua kwa kiasi fulani katika mazingira yetu na katika maisha yetu, ni rahisi kurudia mapito yetu ya zamani, ni rahisi kurudia shughuli zetu za zamani. Tunasahau wajibu ambayo Mungu ametuitia ili tuweze kumshuhudia na tuweze kutekeleza kazi yake ya utume. Lakini anapokutana na sisi sasa huko Galilaya, inakuja kipengele cha pili cha kwamba Yesu alimuuliza Petro kwamba unanipenda? Na ukiangalia alimuuliza zaidi ya mara moja, ilikuwa ni mara tatu, na hakumuuliza vile kwa bahati mbaya kwamba labda alikuwa akirudia rudia mpaka mara tatu. Hapana, kulikuwa na makusudio maalum ambayo Yesu alimuuliza, na kila alivyokuwa akimuuliza Petro alikuwa akisema, Bwana, unajua kwa nini nakupenda. Lakini Yesu anarudia vile vile. Hii inamaanisha nini? Hii inatuambia kwamba wakati mwingine tunaweza kudhani tunampenda Yesu, tunampenda Mungu, lakini Yesu anapotutazama anaona bado katika upendo ambao tunampenda hautoshi, na anarudia tena. Alitamani Petro ampende katika upendo ambao angalikuwa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo. Utakumbuka wakati Yesu anasulubiwa, Petro alimkana, lakini kabla ya kumkana Petro alisema, kokote utakakoenda nitafuatana na wewe. Lakini dhoruba inapokuja Petro anamkana. Lakini kitu cha pekee kwa Petro, alipokumbuka sasa akafanya toba, akajutia kile alichokifanya. Na hii ilikuwa tofauti kwa Yuda kidogo. Hapa ndo utakuja utaona utofauti kwamba Yuda baada ya kugundua amepungua katika upendo wake kwa Mwokozi na kumsaliti, yeye alijiona mwenye hatia na akakimbia kwenda kuangamia. Lakini Petro alinyenyekea, alirudi magotini pa Yesu akaweza kusamehewa. Hivyo kukutana na Yesu Galilaya ilikuwa ina maana kubwa sana kwa wanafunzi, na hususani kwa Petro ambaye ametumika kama mfano hapa kwamba wakati uwepo wa Mungu na pungua maishani mwetu kwa kutazama kwetu, maana Mungu huwa yupo daima, ila inapofikia hatua tunajiona wenyewe, ni rahisi kurudi katika yale ambayo tulikuwa tukiyafanya kule awali. Lakini wakati mwingine upendo wetu kwa Mungu bado unakuwa haujafika viwango vya kuweza sisi wenyewe kujitoa uhai wetu kwa ajili yake. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Asante.
Nashukuru sana.
Ufafanuzi huo na uchambuzi huo mzuri kabisa kukutana huko Galilaya, na hilo ndilo kusudi hasa la Yesu kukutana na Petro katika sehemu hiyo, na tunaona alivyomuuliza maswali hayo yote ya kuhusu upendo. Yesu alikuwa anataka kufahamu tu ni kwa kiasi gani Petro anampenda Yesu, na Yesu alimuuliza habari ya upendo akiwa anamaanisha agape, lakini Petro alijibu kwa fileo, yaani akiwa anamaanisha upendo wa kirafiki tu. Inaonekana hakuwa na upendo ule wa juu zaidi. Pastor, kwa nini sasa swala la unyenyekevu linaonekana kuwa ni muhimu sana kwa yeyote anayemtafuta Bwana?
Swala la unyenyekevu ni la muhimu kwa sababu Yesu anasema kwenye Mathayo 11:29 kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Na mnyenyekevu mwenu.
Yaani anachomaanisha ni kwamba unyenyekevu ni wa muhimu kwa sababu yeye aliyetuita ni mnyenyekevu. Alitupa mfano katika maisha yake aliyoishi duniani alivyomnyenyekea baba yake. Kwa hiyo unyenyekevu wake tunapaswa kuwa unyenyekevu wetu. Usipokuwa hivyo hatuwezi kutoboa, kwa sababu mbingu haina ubabe. Kule wote tutakuwa level. Hakuna cha mfalme, hakuna cha mwinjilisi, hakuna cha mchungaji. Wote lazima tuwe na sura moja. Ni kama unajua ni rahisi shule fulani kuwa na wanafunzi wenye uniform nyeupe, ila ile nyeupe ukiziangalia nyingine inang'aa sana, nyingine sasa hapo hakutakuwa na nyingine nayo ng'aa nini nayo, yani wote ni level.
Moja.
Kama ni unyenyekevu na rangi nyekundu, wote ni nyekundu. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya anayopaswa kuwa nayo atakayepaswa kuokolewa. Tofauti na hapo ni tabia ya Ibilisi aliye adui wa Mungu. Yeah.
Shukrani sana kwa ufafanuzi huu mzuri kabisa. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu, na unyenyekevu pia umeonyeshwa kwa Petro. Alikuwa mnyenyekevu hata katika kujibu kwake kule Yesu ajua na kupenda, alikuwa ni mnyenyekevu, na ndiyo maana hata mwisho baada ya kukosea alitubu, kwa sababu ule unyenyekevu ulizidi kuwa ndani yake. Kwa hiyo katika kumtafuta Kristo tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu hiyo hata Yesu mwenyewe ni mnyenyekevu. Ndugu Martin, tunaendelea sasa hapa kudumu kumtazama Yesu. Tumeshaona wamekutana kule Galilaya katika shughuli zao za kuendelea na hapa na pale za uvuvi, akawatendea muujiza, wakashusha nyavu, wakapata samaki wa kutosha. Lakini pia tunakutana na kipengele hiki, kudumu kumtazama Yesu. Hivi ni swali gani ambalo lilimuelekeza Petro katika njia isiyo sahihi na Yesu alilisahihishaje katika njia iliyo sahihi?
Asante. Dumu kumtazama Yesu. Swali la Petro ni Yohana hiyo 21 fungu la 20 mpaka 22. Petro alimuuliza Yesu kwamba anasema, Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Mwanafunzi huyo ndiye aliyeegema kifuani pake wakati wa kula chakula. Petro sasa huyo anauliza, Bwana ni nani? Petro akamuona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Tazama jibu la Yesu. Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Hilo ndo lilikuwa swali la Petro. Petro aliuliza, huyu je? Yesu anamwambia Petro nifuate, lakini Petro anapotazama anamuona kuna Yohana mwanafunzi aliyependwa zaidi na Yesu yuko pamoja naye. Huenda ile ilimtia wasiwasi kidogo Petro kwamba kama umeniambia nikufuate, vipi kuhusiana na huyu ambaye yuko pamoja nawe? Je, kukufuata kwangu hakuna thamani? Hapana. Na kitu ambacho tunakuja kukiona hapa katika kudumu kumtazama Yesu ni kwamba wakati mwingine huenda tumekuwa tukiangalia aina ya watu ambao wako pamoja na Kristo. Unapoamua kumfata Mungu, unapoamua kumchagua Yesu, Ukitazama unaona kuna watumishi mbalimbali, kuna wachungaji, kuna viongozi mbalimbali. Ukiangalia kabisa ni rahisi kusema kwamba vipi nafasi yangu itakuwepo kweli? Lakini sivyo ambavyo Yesu anasema. Yesu anakwambia wewe nifuate mimi, hayo mengine achana nayo, dumu katika kunitazama mimi. Na ukija kuangalia kitu cha pekee ambacho tunakiona hapa katika kudumu kumtazama Yesu ni kwamba ni vizuizi gani umekutana navyo wakati ambapo umeamua kumfata Yesu? Je, imekuwa utumishi wa watu wengine? Kama wewe ni kijana ambaye unampenda Yesu, ukitazama ukiona kuna waliokuzidi, kuna wazee wanakukatisha tamaa kumfuata, dumu kumfuata Yesu. Ikiwa ukitazama ukiona kwamba labda kazi zako haziendi na nini, dumu kumfuata Yesu. Na nipende kunukuu kidogo maelezo ya mwandishi. Anasema hivi: wazo la kukaza fikra kwa Yesu badala ya watu wengine ni mwongozo wenye nguvu katika sehemu iliyosalia. Yesu na Yesu pekee ndiye Mwokozi wetu. Kwa hakika watu watakukatisha tamaa. Yaani, unapotazama mawazo ya watu wengine, unaposikiliza maneno ya watu wengine, ni rahisi kushawishika, ni rahisi kujaribiwa kukata tamaa. Lakini unapodumu kumtazama Yesu ambaye amekuita, safari yako itakuwa yenye mafanikio na yenye matumaini kwake yeye. Na kuna sababu nyingi ambazo ni kwa nini tunapaswa tudumu kumtazama Yesu, na sababu hiyo jibu lake ni katika kitabu cha Waebrania 12 fungu la kwanza mpaka la 4, kwamba ni kwa nini inabidi umtazame Yesu peke yake. Nitasoma Waebrania 12 fungu la kwanza, anasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Sababu namba moja ni kuweka kando mzigo unaotuzunguka na tumtazame Yesu peke yake. Na sababu ya pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Yaani yeye ndiye aliyeanzisha, na kwa kuwa ndiye aliyeanzisha imani yetu hii, bila shaka ataikamilisha, na kwa kuwa ataikamilisha, basi tumtazame yeye peke yake. Na fungu la 5 anasema, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Na mwisho tunamtazama Yesu peke yake kwa sababu fungu la 4, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti ambayo Kristo ndiye aliyekufa. Kwa damu yake iliyomwagika ilitosha kabisa kuishinda dhambi. Sisi vita vyetu hivi leo hatumwagi damu, bado hatujaweza kumwaga damu kwa ajili ya dhambi. Hivyo tuna kila sababu ya kumtazama Kristo peke yake, kumtazama Yesu, na sio watu, sio viongozi, sio watumishi, si mtu yoyote, maana watu watatukatisha tamaa, ila Yesu mwenyewe mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu atatufikisha salama. Asante.
Hapa tumeona ameelezea mchambuzi hapo kuhusiana na habari ya Petro alipoambiwa nifuate, lakini pia tunaona hapa Yesu alikuwa ametabiri namna ya kifo cha Petro, lakini alipokuja kumuona Yohana inaonekana kana kwamba Petro na yeye alipata shauku ya kutaka kujua kifo cha Yohana pia kitakuwaje. Ndio maana anapata shauku ya kumuuliza Kristo, na huyu je, itakuwaje? Huyu naye namna gani? Lakini tumeona hapa mchambuzi ameelezea vizuri tu, lakini pia unaweza kutuambia Pastor ni kwamba namna gani au ni mara ngapi tunakutana na watu wanaotukatisha tamaa katika safari yetu hii, na tunaweza kukabiliana nao vipi?
Okay, ni kwa sababu tukio lenyewe liko, tunaambiwa Petro anasema anaenda kuvua na wengine wanaunga mkono bila kufikiri kwa kina kwamba tutaenda wote,
Wamerudi kwenye biashara
biashara yao ya zamani. Unajua ni kwa sababu tu wamekaa hizi siku hawamuoni Bwana wao, ndio maana wanakata tamaa. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, inawezekana uko kanisani tu kwa sababu unaona dalili za uwepo wa Yesu, lakini kama zikikosekana utarudi
ulikotoka.
ulikotoka. Kwa hiyo kwa kauli za watu tunarudishwa nyuma, kwa changamoto za maisha tunarudi nyuma, lakini pia wakati fulani tunarudi nyuma kwa sababu tu ya majaribu au udanganyifu unaoletwa na shetani. Sasa hivi zote tunaweza tukazikabili na kuzishinda ikiwa tutakutana na sauti ya mjumbe wa Mungu ambaye anazungumza na sisi kututia moyo na kutusisitiza kusonga mbele. Kwa mfano hapa Yesu alikuwa hajaondoka bado, ndiye aliyewarudisha. Lakini pia baada ya yeye kuondoka anasema msaidizi mwingine atakuja, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu siku zote ndiye msaidizi mkuu kwa niaba ya Kristo, ndiye ambaye anatukumbusha, na yeye ndiyo dawa pekee. Tukimruhusu akakaa ndani yetu, hatutaendelea kurudi nyuma, tutaendelea kusonga wapi?
Mbele.
Mbele. Lakini tukikataa kumruhusu Roho Mtakatifu akakaa ndani yetu, tutarudi vile vile katika kama akina Petro walivyorudi na wengine wakamfuata bila reason, na hii itakuwa tumekwepa kazi ambayo Mungu ametupatia. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna majukumu yetu, tuna kazi zetu, lakini yupo msaidizi anayetukumbusha kila dakika na kila saa tuisikilize sauti yake. Hatutarudi nyuma, na kwa maombi tutaendelea kusonga mbele. Asante sana.
Amen.
Asante. Karibu pia uzungumzie kipengele hiki, nuru na giza.
Ya kuhusiana na nuru na giza, kwanza ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10, neno la Bwana linasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Uzima ulikuwa nuru ya nani?
Ya watu.
Ya watu. Tunajua wote siku Mungu alipoanza kuumba, siku ya kwanza aliumba nuru, akasema na iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Mungu akaona kuwa nuru ni njema. Kwa hiyo sasa hapa anayesema anasema kwamba ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Sasa hapa nuru na giza, nuru ni Yesu Kristo mwenyewe. Maana yeye anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Giza linawakilisha hali ya kutokuwepo kwa Mungu ndani ya mioyo ya wanadamu. Mfano, ukisoma kwenye Isaya kama sikosei ni 60 au 61, anasema ondoka uangaze. Nafikiri ni 60. Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Kuwa nuru yako.
Maana giza, anasema litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Unaona, Isaya anazungumza maneno hayo. Sasa ikiwa giza linazifunika kabila za watu, maana yake giza hilo ni giza hilo Ni udanganyifu wa shetani. Kwa hiyo Yesu anapokuwa hayupo, giza linakuwepo. Yesu akiwepo, giza linafanyaje? Linatoweka.
Linatoweka.
Ndio maana yake. Sasa hapa katika muktadha wa mada hii kwa ufupi, nitanukuu kitabu hiki kinaitwa Ellen White, The Desire of Ages, ukurasa 412, anasema kama ubinadamu kwa wenyewe hauwezi kuufikia ujuzi wa Mungu, ni juu mno kama mbingu. Waweza kufanya nini wewe? Ni wewe ni wenye kina kuliko kuzimuni. Waweza kujua nini wewe? Amenukuu Ayubu 11:8. Roho ya kufanywa uwana pekee ndiyo inayoweza kutufunulia mambo ya asili au ya kina ya Mungu ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Mungu ametufunulia kwa Roho wake. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo pekee ndiye aliyemfunua Baba, na maana yake kumfunua ni kutafasiri, kueleza, kufafanua. Yohana anamuelezea Yesu kama mjumbe wa kimbingu, yule anayeelezea kile kinachomaanisha kumjua Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba bila Yesu ulimwengu umejawa na giza totoro. Maana yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Tukimkubali Yesu tuko nuruni, tukimkataa Yesu hatuko nuruni. Na kwa hiyo dawa yetu ni kwamba lazima tumruhusu Yesu aweze kuwa nuru ndani ya mioyo yetu, kwa sababu hizo ndizo mada kuu za kitabu cha Yohana. Asante sana.
Amina.
Asante sana Pastor. Ndugu Martin, karibu kwa nyongeza katika sehemu hii, nuru na giza.
Naam. Asante sana.
Lakini pia ukija kuzungumzia katika kipengele kile cha msingi wa uongo uliokuwa umejijenga kwa wale viongozi wa kidini wa Israeli.
Asante sana. Tunapozungumzia nuru na giza, vinatajwa vitu viwili hapa. Inataja kweli ambayo ndiyo nuru na unatajwa uongo ambao ndiyo giza. Pastor ameeleza kinaganaga kwamba nuru ndiye Kristo mwenyewe na kupitia yeye giza halipo tena, aliondoa lile giza ambalo lilikuwepo. Sasa napenda nizungumzie kwa upande huu wa pili, upande wa giza, na kama ulivyogusia hapo mtangazaji kwamba kwa namna gani na viongozi wale wa kipindi kile na hata sasa hivi wamezidi kushikilia uongo na giza ambalo linazungumziwa hapa. Kumbuke tu tunaongelea mada zilizopo katika Injili ya Yohana. Yohana 8 lile fungu la 42 mpaka 44 limeeleza vizuri kwamba giza hili ama uongo huu upoje. Yohana 8 fungu la 42 mwandishi anasema kwamba anasema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda, kwa maana nilitoka kwa Mungu na sasa niko hapa. Sikuja kwa ajili yangu mwenyewe, ila yeye aliyenituma. Sikiliza anavyoendelea. Kwa nini hamuelewi ninayowaambia? Ni kwa sababu hamuwezi kusikia nisemacho. Anaendelea anasema hivi, ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Wale ambao hawasikii sasa Yesu asemacho ambacho ametoka kwa Baba ndicho anachokisema na anachokitenda. Anasema ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu, yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo. Na anamalizia kwamba asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Tunavyoona kwamba Yesu ndiye kweli na Yesu ndiye nuru, kwa lugha nyepesi kwamba Mungu ndiye kweli na Mungu ndiye nuru. Upande wa pili wa uongo ama giza ni shetani. Na kwa karne yote, kwa miaka yote, Giza hili limejaribu kupotosha ile fundisho la kweli na imekuwa likitia sumu na likitia ubishi na ugumu mioyoni mwa watu. Lakini Yesu alionya tu kwamba endapo hamtosikia mnafananishwa na watoto wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi naye, wale wote ambao hawakubaliani na ile nuru wako upande wa pili, na lengo la Kristo ilikuwa kwamba kueneza nuru ulimwenguni kote. Kwa hiyo hata ambao bado hawajaipata nuru, Kristo ana mpango mzuri nao, ana mpango awaangazie ile kweli, awaangazie ile nuru. Sasa katika kipengele hicho cha nuru na giza, mstari wa Yohana fungu la 4 ile sura ya kwanza na yule wa 5, ambapo anasema kwamba giza haliwezi kuishinda nuru. Yaani licha ya kwamba uongo, licha ya kwamba upotovu, licha ya kwamba watu wamejaribu kuto kukubaliana na ile nuru, ni kwamba nuru hiyo itashinda mwishoni na giza kamwe halitoweza kuishinda nuru. Hivyo kwako mtazamaji, kwa yeyote ambaye anatufuatilia, kwa mtu yeyote yule, ni kwamba nuru hii ambayo imeangaziwa kwetu leo, ambaye ndiye Kristo, na giza ambayo ndiye yule muovu, tutambue tu kwamba mwisho wa siku nuru itashinda na giza kamwe halitoweza kuishinda. Na mwisho kabisa ni kwamba wakati mwingine tuchukulie mfano huu wa kwamba, ndugu mtangazaji, una jina lako ambalo unatumia, lakini fikiria katika jina lako hilo hilo Mwarabu au Mlatini au Mwebrania aliandike kwa lugha yake, naitwa Miriam. Fikiria Miriam iandikwe kwa Kilatini, wewe hautoelewa kilichoandikwa pale, ila mwenye lugha yake ataelewa, na akikwambia kwamba hii inamaanisha Miriam, oh, ndipo na wewe utajua kumbe inamaanisha Miriam. Lakini vitakuwepo ambavyo haujui katika lugha yake. Ndivyo ilivyo hata katika masuala haya ya nuru ambayo Kristo amejitahidi kutueleza. Amejitahidi kutueleza katika namna ambayo tutaweza kuelewa sisi tulio wanadamu, lakini na tunapoelewa tunatambua, aha, kumbe iko hivi, kumbe huku tulikokuwa siko kwenyewe. Kwa hiyo nuru na giza, nuru ni Kristo, giza ni shetani. Asante.
Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hatua hii tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na kipindi hiki. Baki nasi. Mpenzi mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kudumu kuwa pamoja nasi. Tunaendelea na mwongozo wetu huu tulipoishia katika sehemu nzuri kabisa ya nuru na giza. Lakini mpenzi mtazamaji, tumetembelewa na mchambuzi wetu mwingine tena wa masuala ya imani. Tutakuwa naye tukichambua kuanzia siku ya Jumatano mpaka Alhamisi. Naye si mwingine, tulishakuwa naye mara kadhaa hapa. Anaitwa Mgisha Edwin. Tutakuwa naye hapa, tutaendelea naye katika kipengele kilichobaki.
Asante. Napenda kusema machache maana mengi ameshasema mchungaji. Kitabu cha Yohana theme yake kabisa tokea ndani ameshazungumza, ilizungumza kuhusu uungu wa na umasihi wa Yesu. Maana tangu mwanzo Yohana ameanza na Yesu na mpaka anahitimisha ni Yesu. Kila tulipokatisha tunaona anazungumza kuhusu Yesu. Kila alipopita itupitisha kila sehemu kutuonesha kwamba Yesu ni Masihi, na sisi tunahitimisha kama alivyohitimisha yeye kwamba haya maneno ni ya hakika na ni ya kweli, yani ni amina.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, nipende kukusihi kwamba ujumbe uliopo kitabu cha Yohana ni ujumbe mahususi ambao unatufaa sote katika kipindi hiki cha mwisho, kwa sababu Yesu ndiye anafanya ulimwengu huu unakuwa na maana. Ukiutizama ulimwengu pasipo Yesu hauna maana kabisa.
Lakini unapomwingiza Yesu katika ulimwengu huu unagundua kwamba kila kitu kinaleta maana. Chagua leo kumfuata Yesu ambaye ni Kristo, ni Masihi, ni Mungu ambaye alituumba, ni Mungu anayetutegemeza, na kila kilichopo ni kwa sababu ni Mungu amekiweka kiwepo. Na mwisho ni kwamba sisi wote tutakaomchagua Yesu, waliomchagua Yesu na watakaomchagua watapata uzima wa milele. Maisha yao hayatakoma hapa. Lakini wale wote ambao walimkataa, kama walimu wa dini waliokuwa wengi waliompinga, lakini hata wale ambao walipewa nafasi wakakataa, kwa mfano Yuda, wale wote ambao wanampinga leo na wanamkataa, na wote ambao hata huko kabla Yesu kurudi ambao watamkataa, wote watapotea, na kupotea kwao kutakuwa ni kupotea milele. Nikupendekezee kwamba mimi na wewe tusiwe katika kundi la kupotea, ila tuwe katika kundi litakalomlaki Yesu akija mawinguni, na tukapate uzima wa milele na kufurahi katika ile nchi mpya. Na Mungu akubariki.
Amen.
Napenda kuwashukuru sana, lakini pia sasa tunapoenda kumalizia kabisa hapa, niweze kusikia pia kutoka kwa Martin kwamba katika lesoni ya robo hii kwa ujumla sasa tumeshajadili na umeanza na utangulizi pale, tumeona vitu kadhaa katika somo hili. Sasa unaweza kutuambia kwa ujumla kabisa katika lesoni hii ya robo ya 4, mpenzi mtazamaji anaweza akatoka na kitu gani?
Asante sana. Katika robo hii ya nne ya mada ambazo tulikuwa nazo katika Injili ya Yohana, mpenzi mtazamaji, napenda atoke na kitu kimoja ambacho ndiyo msingi na ndiyo dhima ambayo kwetu sisi tunayoisoma Injili ya Yohana hii leo. Kitu hicho ni imani. Imani kwa nani? Imani kwa Mungu, imani kwa Kristo, imani kwa Roho Mtakatifu. Na tutakapokuwa na hicho kitu, ni dhahiri ya kwamba hata hizi itikadi mbalimbali, hizi tofauti mbalimbali, hizi dhana ambazo zimekuwepo, hizi kupishana kote huku kunakotokea, vyote vinasawazishwa kwa kitu kimoja pekee ambacho ni imani. Hivyo kwa mtazamaji atoke na kitu kimoja na ajitahidi sana kujenga imani yake kwa huyu Kristo. Na anaijenga vipi? Mmeeleza vyema, kwa kusoma neno, kwa maombi, kwa kujifunza, kwa kutaka sana kumjua Mungu. Maana kukaa ndani ya Yesu, kumjua Mungu ndiko chanzo cha hekima.
Kukaa ndani ya Yesu.
Taka sana kumjua Mungu kwa kujifunza, kwa kukaa ndani yake, na ndipo utakuja utapata sasa yale yote ambayo yeye anataka wewe uweze kuyafahamu. Na cha mwisho kabisa ni Zaburi 34 fungu la 8. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini.
Amen.
Mtazamaji ajaribu kumuonja Kristo ambaye tumekuwa tukichambua habari zake hapa. Ajaribu kumuonja Bwana ambaye ndiye muumbaji wetu, ndiye mwokozi wetu. Na kwa kufanya hivyo atakuja aone ni kwa namna gani imani yake hiyo aliyokuwa nayo na kwa hatua yake aliyoichukua ya kutaka kujua na kumuonja Bwana itakuwa na manufaa kwake. Wabarikiwe.
Amen.
Asante sana ndugu Martin kwa uchambuzi huo na fungu hilo la Zaburi, hakika limetutia moyo sana, na mimi hata mpenzi mtazamaji amefarijika na kubarikiwa na somo na fungu hilo. Nipende kuwashukuru sana. Ya hakika tumetembea pamoja tangu somo la kwanza, tumeenda mpaka leo tunahitimisha somo la 13, almost majuma 13 tulikuwa nayo. Kwa nipende kuwashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki na tukutane tena robo ijayo, tutakuwa mwaka mpya.
Amina sana.
Muendelee tukukaribia zaidi na Mungu aendelee kuwabariki. Sasa hapo ndipo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Nikukaribishe Pastor uweze kutufungia kwa ombi la baraka.
Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo na wema uliotutendea katika robo hii. Tumechambua mada kadhaa zinazotuongoza kwa Yesu Kristo uliyemtuma kuwa kafara yetu na mkombozi wetu. Ni mada nyingi zinazotumulikia njia ya kwenda katika uzima ilivyo na namna ambavyo umejifunua kupitia mwanao na kwa namna ambavyo shetani ameichafua njia hiyo. Tusaidie sisi kwa kuwa tumeliamini jina lako kupitia maisha haya, ukatuongoze kukuona wewe kupitia mwanao Yesu Kristo, na Roho uliyemtuma akaendelee kuwa mwalimu kwetu. Tunamwombea ndugu mtazamaji, kambariki pia anapoendelea kufuatilia mada hizi, zikamsaidia na kumsogeza karibu na wewe, hatimaye wote tukaokolewe. Saidie kwa mada zitakazokuja mbele, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Asanteni sana.
Amina sana.
Wakubariki.
Amina.
Asanteni sana.
Asante sana.
Amina sana. Amina sana.
Hakika tumehitimisha vizuri kabisa.
Amen.
Tutakutana katika wakati mwingine. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapo, ombi hilo ndilo linalotufikisha ukingoni kabisa mwa robo hii ya nne ambapo tulikuwa somo la 13. Ni kushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kudumu kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza somo la kwanza la robo hii na mpaka leo tunahitimisha. Mungu aendelee kukubariki sana. Niweze kukaribisha katika robo inayofuata ambayo tutakuwa ni mwaka 2025. Tutakuwa na lesoni nzuri kabisa inayozungumzia upendo na haki ya Mungu. Mpenzi mtazamaji, pata lesoni yako uweze kufuatilia masomo yatakayokuwepo katika lesoni hiyo ili twende pamoja katika vipindi vinavyofuata. Mungu aendelee kukubariki sana, nikutakie heri na mafanikio katika mwaka unaofuata na uendelee kujumuika pamoja nasi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau, na tutaendelea kuwa pamoja katika robo inayofuata. Usikose tu mfululizo wa vipindi hivi, na ikiwa ndo mara yako ya kwanza umetufuatilia katika YouTube channel yetu hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili waweze kubarikiwa na vipindi hivi. Mungu aweze kukubariki, na ikiwa una maoni, ushauri kuhusu kipindi hiki, ni nini tuboreshe mpenzi mtazamaji? Ni kitu gani unatamani tukifanye kwa mwaka 25? Usisite kutuma maoni yako hapo kwa namba zinazopita chini ya skrini yako hapo, na sisi tutayafanyia kazi kwa ajili ya uboreshaji wa kipindi hiki, maana mawazo yako ndio yatakayofanikisha kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati ujao mwaka 2025. Mungu akubariki, uwe na heri nyingi katika mwaka ujao. Ni mimi mtangazaji wako Miriam Esau, kwa heri.
BWTV, BWTV.